Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu zangu, leo tunaendelea kutazama aina ya pili katika wanawake ambao hawataweza kuolewa, wataishia katika uchumba na hakuna kurogwa hapo, hakuna nuksi, hakuna balaa wala hakuna mikosi ya aina kadha wa kadha, bali ni tabia mbovu ya mwanamke wa aina hii ndiyo inampelekea mchumba wake kuona mwanamke huyu hanifai, hivyo ataamua kuachana naye na kutafuta taratibu zingine za kufanya. Sikiliza mwanamke wa pili. Mwanamke wa pili ni mwanamke anaitwa almar'atu almusaitaratu ala hurriyati rajul. Ni mwanamke ambaye yeye mwanamke huyo mara kadhaa huwa anapenda kuhodhi, yani ule uhuru wa mwanamume. Kwa maana mwanamume anakosa uhuru anapokuwa na mwanamke huyo. Hadha nau minan nisa, aina hii ya wanawake, min bidayati tuarifuha, toka katika mwanzo wamefahamiana, wamejuana pamoja na mwanaume huyo. Tadau lahu lawaiha walqawanina, utamwona mwanamke huyo sababu tabia yake na sifa yake na namna alivyo, anamwekea kanuni na anamwekea misingi na misimamo mwanamume huyo. Yani katika suala la uchumba tu tayari mwanamke huyu tayari anaanza kuweka kanuni, kuweka misimamo ya kwamba sitaki kukuona unafanya hivi, sitaki kukuona upo na fulani, sitaki kukuona katika hali fulani. Mwanamke unapokuwa katika hali za namna hii, mwanamume anaanza kutafakari, kufikiria, je, huyu anafaa kuwa mke kweli katika mazingira haya? Mwanamke ambaye anayehodhi uhuru wa mwanamume siku zote masuala ya mahusiano yao yataishia kwenye mahusiano, na mwisho wa siku mtu huyu atakwenda kuoa mwanamke mwingine, kwa sababu huyu atabaini kabisa si mwanamke anayefaa kuwa mke. Jichunguza sana dada yangu, kama una tabia ya namna hii badilika haraka sana, basi Allah tabaraka wa taala atakujalia katika hali ya ndoa biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika katika mazingira ya kuwa mwanamke wa mizinga, kwa maana kila wakati unampigia simu huyo mchumba wako ya kwamba nahitaji, nimeona gauni fulani nimelipenda, kwa hiyo nakuomba bebi, nipe pesa nikanunue gauni. Siku moja, siku ya pili, bebi, kuna ndugu zetu wana harusi, kwa hiyo natakiwa nipate kiatu kimoja bebi. Mazingira kama haya, kuwa we ni mwanamke wa mizinga kila wakati, we mwanamke wa mizinga unapiga mzinga huu mzinga ule kwa huyo mtu mchumba anayetaraji kukuoa, tambua utamaliza waganga, utafanya ushirikina, utafanya tiba za kisheria kwa kuhisi una nuksi, una mikosi, ndio maana wanamume wanakukimbia. Lakini kubwa zaidi ni tabia yako wewe mwenyewe, badilika katika tabia hiyo. Baadhi ya wanamume anaweza akamjaribu mwanamke, akamjaribu tu kwa kumtazama. Lakini pili, katika vitu ambavyo wanaume pia hawapendi, na mwanamke wa namna hii ataishia katika uchumba na ndoa haitafanikiwa kwake, na mwisho wa siku atabaini huyo mchumba wake kaenda kuoa mahala pengine kwa sababu zifuatazo. Ikiwa wewe ni mwanamke kila wakati message kumtumia mchumba wako, hello baby kadha kadha, hello baby kadha kadha, yani muda mzima ni hivyo katika message, simu za ajabu ajabu, mara kutaka wewe kumwekea sheria za ajabu ajabu, mwisho wa siku hapata kuwa na ndoa katika maeneo hayo. Mwisho wa siku mtu huyu ataona mwanamke huyu hafai na ataanza kukupotezea taratibu. Utaona ukimpigia simu hapokei, ukimtumia message hajibu, na mwisho wa siku anakublock simu zako, kusha habari yako. Unaanza kusema yani mimi na bahati mbaya na kuwa na mwanaume huyu, baada ya kuwa na mwanaume huyu, baada ya muda kadhaa hanitaki tena, kwa hiyo mimi nakwenda kwa waganga kufanyiwa matibabu, sijui kusafishwa nyota, sijui utafanyiwa vya ovyo ovyo bure na utaziniwa bure na watu wasiokuwa na maana yoyote. Hakuna nuksi hapo wala hakuna mikosi, tabia yako ndio inakuhukumu katika sala kama hilo. Badilika haraka sana, inshallah na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.